Inaendelea vizuri licha ya changamoto, huduma inaendelea vizuri, maana changamoto haziishi, hata uende wapi zinaendelea kukua. Amen. Jamani, Mungu awabariki. Yesu ni Bwana na tunamshukuru kwa maana amekuwa wa baraka katika maisha yetu. Amen. Nafikiri nataka tu kunena na neno, kuwapatia neno kidogo, na natumai kwamba Mungu ataweza kutubariki. Twende katika kitabu cha Joshua, the book of Joshua, the book of Joshua, chapter number 6. The book of Joshua, chapter number 6. Tasoma tu from verses 1. Ningesoma mpaka 11 lakini because of time tutasoma hadi saba, hadi sita, alafu tutaiachia hapo. Amen. Na tutaendelea na neno la Mungu na tutabarikiwa katika jina la Yesu. Andika ujumbe: kushinda vikwazo na vizuizi ama kizuizi. Kwa Kiingereza, overcoming obstacles and limitation. Kwa ufupi tu hivyo, na tutaweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Amen. The book of Joshua, chapter number 1, chapter number 6, from verses 1 tutasoma hadi 6, weka mpaka 11, utaendelea kusoma ukielekea huko nyumbani. Basi Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Rudia hiyo. Basi Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Joshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtaizunguka mji huu, watu wote wa vita, mkizunguka mji mara moja. Fanyeni hivi siku 6, na makuhani saba watachukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku. Na siku ya saba mtazunguka mji mara saba, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtasikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale. Na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Basi Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia, lichukueni sanduku la agano. Tena makuhani saba wachukue tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana saba. Naye akawaambia watu, piteni mbele mkazunguke mji, na hao watu wenye silaha na watangulie mbele ya sanduku la Bwana. Basi ikawa Yoshua alipokwisha kusema na watu, wale makuhani saba wenye kuisunguka, wenye kusichukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele za Bwana, wakatangulia wakazipiga hizo tarumbeta, nalo sanduku la agano la Bwana likawafata. Wale watu wenye silaha walikwenda mbele ya hao makuhani waliosipiga tarumbeta, na wale waliokuwa nyuma walifuata hilo sanduku. Makuhani wakapiga tarumbeta walipokuwa wakienda.
Yoshua akawaamuru watu akasema, msipige kelele wala sauti zenu zisisikishwe wala neno lolote lisitoke kinywani mwenu hata siku ile nitakapoamuru kupiga kelele, ndipo mtakapopiga kelele. Basi wakaipeleka sanduku la Bwana lizunguke huo mji, likauzunguka mara moja, kisha wakaenda kambini wakakaa. Wacha niachie hapo, hiyo ingine utaendelea kusoma nyumbani. Bwana asifiwe sana. Nataka kuhubiri kuhusu vikwazo na kizuizi. Bwana asifiwe sana. Na naamini kwamba Mungu atakubariki kupitia kwa ujumbe huu, na atakuinua na atakufungua upate kufunguka zaidi. Yeriko ilikuwa ni mji iliyofungwa kulingana na maandiko kama vile ilivyotuambia hapa, kama vile tumesoma, na ilikuwa imefungwa kwa ajili ya ushuhuda ya wana wa Israeli. Maana mji wa Yeriko ilikuwa na mfalme wake na watu wake, na waliposikia habari za wana wa Israeli waliamua kwamba watafunga ile mji kabisa, maana walijua ya kwamba watu hawa wakifika hapa, basi maisha yetu itakuwa imeisha kabisa. Na hiyo ukuta wa Yeriko hakuna mtu angeweza kupanda, ama hakuna kitu ambacho wana Israeli wangelitumia kuweza kubomoa ile ukuta, maana ni ukuta ambaye ilikuwa na upana mkubwa sana na urefu mkubwa. Hakuna mtu ambaye angeweza kuparaka hata na akapanda akatoboa, wala hakuna mtu ambaye angeweza kuleta hata kama ni bulldozer ama nini kuvunja ile ukuta ivunjike. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo haingewezekana kwa njia yoyote. Kwa hivyo hao watu wakaona wakiwa ndani watakuwa safe. Bwana asifiwe sana. Na wakaamuru kwamba hakuna mtu atakayeingia, hakuna mtu atakayetoka. Kwa hivyo walikuwa wamejifungia ndani na chakula yao na watu wao na kila kitu chao. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio amri ambayo ilikuwa imetolewa ya kwamba hakuna mtu kuingia wala hakuna mtu kutoka. Praise the Lord. Amen. Na ikawa ni hivyo. Lakini Mungu alikuwa ameongea na Joshua, akamwambia Joshua ya kwamba hii mji ya Yeriko nimepeana kwa mikono yako na utaishinda mji wa Yeriko, utapigana na wao na utawamaliza na utachukua hiyo mji. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na Mungu katika kuongea na Yoshua akampa Joshua mpangilio ama masharti vile atakavyoweza kufanya ili aweze kushinda ile mji. Kasema mtazunguka hiyo mji kwa siku 7, lakini kila siku mtazunguka mara moja mkirudi nyumbani. Lakini siku ya saba makuhani watachukua pembe za kondoo na watapiga tarumbeta, ikiwa jeshi liko mbele na silaha. Bwana asifiwe sana. Na wana wa Israeli wakifuata na nyuma makuhani ambayo wamebeba sanduku la agano. Na sanduku la agano kwa wakati huo ilikuwa inawakilisha Mungu ama uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Kwa hivyo Joshua akahakikisha ile masharti yamepewa na Mungu ili aweze kushinda ile mji, ameitumia vizuri. Amen. Wakaenda sawasawa na kama vile Mungu alivyosema, na hiyo siku ya saba. Amen. Hizi siku zote hawakuongea, hakuna mtu alikuwa anaongea, hakuna mtu.
Alikuwa ananena, hakuna mtu alikuwa anapaza sauti kulingana na neno la Mungu katika Joshua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini kwa siku ya saba akawaambia, nitawaamuru mupige kelele na ukuta wa Yeriko itaanguka. Haleluya. Na ni kweli walipozunguka ile mji ama ile ukuta na ile mji seven times, Bwana asifiwe sana. Hiyo mara ya saba walipiga kelele na ukuta wa Yeriko ikaja chini, ikaanguka kabisa. Haleluya! Na hii kuanguka kwamba inaanguka, ilikuwa inaporomoka, ilienda chini ikaporomoka. Bwana asifiwe sana. Na ikawa ya kwamba wana wa Israeli kuingia Yeriko sasa ni rahisi, na kupigana na wanajeshi na kupigana na kila mtu aliyekuwa pale, maana Mungu alikuwa amemwamuru ya kwamba mkaangamize chochote ambacho mtapata pale, na ikawa ni hivyo. Bwana asifiwe sana. Katika utangulizi wangu nataka kusema hivi, haleluya. God whom we serve has power to fight our battles. Bwana asifiwe sana. Amen. Huyo Mungu ambaye tunayemtumikia ako na uwezo ya kupigana vita vyetu. Haleluya. Na mwenyewe akatuahidi akasema, nitawapigania. God will fight your battles. It doesn't matter yale mambo ambayo unapitia katika maisha yako, haijalishi watu gani wamesimama kukuzuia kuendelea katika maisha yako, haijalishi ni ukuta gani ambaye imeweza kusimama kinyume cha maisha yako kuzuia your success. God will fight your battle. Nataka umwambie mtu ya kwamba Mungu atapigana vita vyako. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati kama watu wa Mungu na watumishi wa Bwana, we don't need to fight our battle ourselves. Tunahitaji wakati mwingine tutulie, Mungu atupigania vita vyetu, tufanye kile Mungu anataka tufanye. Bwana asifiwe sana. Kama vile alivyomwambia Joshua, fanye kile ambacho anahitajika afanye tu, na kisha Mungu aweze kukujidhihirisha mwenyewe apigane hizo vita. Haleluya! Wapendwa, si vyema sana sana wakati mwingine wewe mwenyewe kupigana vita vyako mwenyewe. It is good wewe mwenyewe mwachie Mungu apigane vita vyako. Ninajua uko na maadui, ninajua uko na watu wanayekutatiza katika maisha yako, na wacha nikwambie, ikiwa wewe unaishi katika maisha haya, hautakosa maadui, hautakosa pingamizi kwa maisha yako, hautakosa vitu vya kukuzuia kwenda mbele. Bwana asifiwe sana. Lakini inafika wakati mwingine umwombe Mungu akusaidie, akupatie mbinu ya kupigana hizo vita, na umwache mwenyewe apigane vita vyako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Bwana asifiwe. Amen. Jericho was a city surrounded by walls. Amen. The city was closed. No one was able to enter in, neither to come out. Hakuna mtu ambaye aliweza kuingia wala kutoka. Haleluya! Na nimesema hivi katika utangulizi wangu, God has power to remove obstacles and limitations on our way. Bwana asifiwe sana. Mungu ana uwezo ya kuondoa, amen, vikwazo na vizuizi katika maisha yetu. Obstacles kwa njia nyingine na limitation ni vitu ambavyo zinazuiaga mtu kuendelea, ni vitu vya kukuwekea mipaka ya kwamba hawezi enda zaidi ya vile. Praise the Lord. Are you writing down? Obstacles ni vizuizi.
Vitu ambaye zinaweza kukupinga kuendelea katika maisha yako, zinaweza kukuzuia ya kwamba huwezi kwenda kwa daraja lingine, huwezi kupita mipaka hiyo. Bwana asifiwe. Amen. Na ndiposa nikasema ya kwamba Mungu huyu ambaye tunayemtumikia ako na uwezo, amen, na ana nguvu ya kuweza kutuondolea hizo vizuizi na vikwazo katika njia zako. Pigie Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Amen. Labda unataka kuoa, lakini kuna ukuta ambao unaona mbele yako ambaye imekuwa kama kizuizi, ambaye imekuwa kama vikwazo. Bwana asifiwe sana. Maybe unataka kuinuka katika maisha yako, unataka kuendelea katika maisha, lakini unaona kuna kitu ambacho kimesimama mbele yako. Nimekuja kukuambia siku ya leo ya kwamba Mungu tunayemtumikia atakuondolea hiyo kikwazo na vizuizi. Mungu atakuondolea vikwazo na vizuizi katika njia yako. Tumpigie Yesu makofi vizuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu ana uwezo ya kuondoa, Mungu ana nguvu ya kuondoa. Ndio unaona ukuta wa Yeriko hakuna mtu angeweza kuiondoa, hakuna mtu angeweza kuivunja, hakuna mtu ambaye mwanadamu wa kawaida angeweza kuparaga ile ukuta hata ingie ndani. Lakini Mungu ambaye ana uwezo, Mungu ambaye tunayemtumikia aliweza kuiporomosha ile ukuta, na wana wa Israeli wakaingia katika mji wa Yeriko bila kuwa na tatizo yoyote, na wakawapiga na wakawashinda na wakauteka nyara ile mji. Amen yako ni ndogo, pigie Yesu makofi na amen kubwa. In the name of Jesus. Haleluya. Katika haya maisha, wacha nikwambie wapendwa, vikwazo na vizuizi ni vingi sana, lakini pamoja na vikwazo na vizuizi tutashinda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema tutashinda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Labda ni wachawi wamesimama kwa njia yako wakikuwekea vizuizi na vikwazo, usiendelee ama usipite hiyo ukuta ambao amekuwekea, lakini imekuja kusema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu atakupatia nguvu, Mungu atakupatia uwezo, na pamoja na huyo Mungu atakupigania. Lazima hiyo ukuta ianguke ndio upate kuendelea na mbele. Hiyo ukuta lazima ianguke. God will bring it down. Bwana asifiwe sana. Nasema Mungu ataileta chini. Ukimtumainia Mungu na ukimtegemea Mungu ataileta chini. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu hakuna ukuta hata ambaye imejengwa na wanadamu itasimama. Kwa Mungu hakuna uchawi. Bwana asifiwe sana. Hata ameandika katika kitabu cha Hesabu ya kwamba amen. Haleluya. Amen. Kwa Wayahudi, kwa watu waliobarikiwa hakuna uchawi ambao utasimama kuwapinga. Hakuna nguvu za giza ambayo itasimama kuwapinga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ama kuwazuia. Nasema tutaendelea kwa jina la Yesu. Wachawi wapende wasipende, utaendelea kwa jina la Yesu. Maadui wako na maasili wako wapende wasipende, utaendelea kwa jina la Yesu. Utainuka kwa jina la Yesu. Kama ni kubarikiwa, utabarikiwa kwa jina la Yesu. Hakuna ukuta mbele ya Wayahudi. Nasema hakuna ukuta mbele ya Wayahudi. Mungu ataileta chini katika jina la Yesu. Hicho kitu ambacho imekuwa kikwazo, hicho kitu ambayo imekuwa pingamizi, hicho kitu ambayo imekuwa kizuio ya wewe kuendelea, Mungu ataileta chini katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na ninanena nikiwa na confidence ya kwamba God will bring it down. Itakuwa chini ya nyayo za miguu yako.
Na utapita ukiwa salama. Nasema utapita ukiwa salama. Nasema utapita ukiwa salama. Utapita, wapende wasipende, utapita. Wakatae wapinge, utapita. Maana mtu wa Mungu hawezi zuilika. Nasema wewe si wa kuzuilika. Wewe si wa kuzuiliwa na chochote. Kuendelea utaendelea na kwenda utaenda. Nasema utaenda tu, hata wapinge hata wakatae. Bwana asifiwe sana. Na nimekuja kusema hapa ya kwamba tutaendelea. Africa Happy Mission tutaendelea. Wanadamu wakatae wapinge, tutaendelea. Tutainuka tu, nasema tutainuka tu. Wakatae wapinge, waseme, wajigaragare chini, kuendelea nako tutaendelea in Jesus name. Maana kuna mtu hataki. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu amesema hapana, hakuna mahali mnaenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu anasema hamtakuwa established, lakini mtakuwa established. Kwa sababu Mungu ndiye anayethibitisha. Kazi ya nabii ni kukufanya wewe ufanikiwe na ufaulu katika maisha. Na nimekuja kunena ili ufaulu. Nimekuja kunena ili ufanikiwe. Bwana asifiwe sana. Kazi ya Mungu ni kukuthibitisha katika neno lake, kukufanya uwe imara. Haleluya. Kazi yangu ni kuja kukuambia mwanangu, nenda ufanikiwe. Mwanangu, nenda ubarikiwe. Umetoa sadaka, enda ubarikiwe. Umetii kutoa fungu la kumi, enda ubarikiwe. Na nikisema inafanyika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. God will fight your battle. Bwana asifiwe. Haleluya. Na lazima utashinda tu. Na Mungu ataondoa hizo vikwazo katika njia. Vikwazo viko vingi sana. Wacha nikwambie, vikwazo nao viko vingi. Bwana asifiwe. Kama ni vikwazo tu viko vingi, lakini utashinda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Umeelewa vizuri? Nasema kikwazo ni kitu ambacho kinafanyanga mtu, imewekwa, amen, kwa ajili ya kukuzuia usipenye, usiinuke, usibarikiwe, usione ile mji mwingine. Yaani ubaki tu pale pale mahali ulipo. Amen. Hiyo ndio hali ya kikwazo. Na hiyo ndio kazi ya kikwazo. Amen. Vikwazo. Vikwazo imewekwa. Na pingamizi. Sote tuko pamoja. Lakini Mungu atakuondolea kwa njia yako. Nasema Mungu atakuondolea kwa njia yako. Hata kama ni mwanadamu, Mungu atakuondolea kwa njia yako. Nasema hata kama ni mchawi, Mungu atakuondolea kwa njia yako. Hata kama ni adui wako ambaye hakupende, Mungu atakuondolea kwa njia yako. Mungu akipendezwa nawe, hakuna jambo ambalo leo hawezi fanya. Nasema Mungu akipendezwa nawe, hakuna jambo ambalo hawezi kukutendea. Alipopenda wana wa Israeli na akawachagua, hakuna jambo ambalo hakuwafanyia ili waweze kufanikiwa katika njia zao. Bwana asifiwe sana. Najua Mungu alifanya nini kwa ajili ya wana wa Israeli? Mengi sana. Amen. Nchi ya Farao, watu walikufa huko just because of the Israelites. Amen. Na wacha hiyo miujiza 10 karibu 11 zilitendeka kwa Wamisri ili tu wana wa Israeli watoke kwa mkono wenye nguvu. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ulipofika bahari ya Shamu, huyo huyo Mungu alifungua bahari ya Shamu just because of them. Bwana asifiwe sana. Wakapita vizuri. Hao wengine walipokuja kuingia, ndugu yangu, hawakujua njia imetengenezwa na Mungu. Walifikiri ni Musa tu ametengeneza njia, kumbe ni Mungu ametengeneza njia. Bwana asifiwe sana. Walisema ama hawakusema? God will make a way where there is no way just because of you. Nimesema Mungu atatengeneza njia mahala pana njia kwa ajili yako wewe, maana wewe umependelewa. Nasema wewe umependelewa, wewe umependelewa. Mungu amekupendelea, na kwa sababu amekupendelea Tengeneza njia kwa ajili ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Amen. Naona hata kuua wafalme wengine, huku mfalme. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Just because of the Israel, Bwana wa Israeli. God killed. Watu wengine waliuawa, kuuawa kabisa au wapite. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hakuna mtu ambaye anaweza simama mbele yako. Mungu akiwa pamoja na wewe, hakuna ukuta ambaye itaweza simama mbele yako. Mungu atakupigania na atakushindania katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. What God requires of you, kile Mungu, amen, anahitaji kwako, anahitaji your attention. God needs your attention in the midst of your challenges. Ama God needs your attention in the midst of obstacles and limitations. Bwana asifiwe sana. Kwa njia nyingine, your attention, your attention, ambapo watu wengi hawakuangi makini kama vile Joshua alivyokuwa makini. Alikuwa makini kumsikiza Mungu anasemaje juu ya hiyo changamoto ambayo imewakabili. What is your attention? More than anything. Na unajua huwezi kuwa na attention kwa Mungu kama wewe uombi, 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 utafuti uso wa Mungu. For you to be attention, Bwana asifiwe sana, ili uwe na umakini wa kumsikiza Mungu, unahitaji kuwa a prayerful person. Unahitaji kukaa katika uwepo wa Mungu ndio usikie sauti ya Mungu. Mungu aongeangi tu kila mahali, kila mahali tu, hata mahali pa kelele. Bwana asifiwe sana. Saa zingine lazima uende mahali pa utulivu usikize Mungu. Kuja hapa saa zingine, fungua hii nyumba, ingia hapa, usikilize Mungu anataka nini. Bwana asifiwe sana. Amen. Na Mungu atakuongelesha. Mungu atakuongelesha. Kile Mungu anahitaji kutoka kwako ndio ushinde hizo obstacles na limitation, your attention to him. Bwana asifiwe sana. Wengine wetu tunakuwa busy. Tunakuwa busy mpaka tuna wakati wa kumpa Mungu atuongeleshe. Am I right? Haya. Nasema hivi, narudia tena hata kama hutaki kusikia. Na wale wanalala wote waamke. Bwana asifiwe sana. Nasema hivi, amen. Huwezi kusikiliza Mungu ukiwa kila mahali. Sometimes unahitaji utulivu. Amen. Sometimes unahitaji much prayers. Mungu aongee. Amen. Usifikiri kwamba ndio Mungu sasa amwelezee Joshua kuhusu vile atakavyoweza kushinda vita ya Yeriko. Amen. Ataka kutafuta Mungu, alitafuta Mungu. Lazima alienda mbele za Mungu akamwambia, sasa Mungu, ni njia gani nitatumia? Na hiyo ni maombi. Bwana asifiwe sana. Hii mji tutaishinda vipi? Maana naona imefungwa kila mahali. Bwana asifiwe. Katika hali ya kumwongelesha Mungu, Mungu akaongea, akarespond, akaongea. Haleluya! Maana ameona huyu mtu kweli ananihitaji. Wakati mwingine, wapendwa, tunahitaji wakati mwingine tuachane na shughuli nyingi ambaye inatusonga mpaka hata hatuna nafasi ya kusikia hata kale kasauti kadogo cha kutoka kwa Mungu. From Monday to Sunday, from Monday to Saturday, you are busy, Yes. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tumeweka hapa maombi ya Wednesday, hakuna mtu anafika. Tukasema Friday. Amen. Niliona tu watu wakikuja sana wakati wa kufunga 21 days, watu walikuja sana. Watu walikuja, kila mtu anarauka na kuja maombi ya Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa nataka nikwambie hiyo gia ya 21 days Mungu anataka uendeleze. Uendeleze. Maombi si kitu cha kuja kuomba leo peke yake. Hapo ukishapata hitaji yako, sasa uinue mikono useme sasa umemaliza. Wacha nikwambie, unaweza pigwa na adui kama uelewi. Maombi kwa Mkristo, wewe ni mwanajeshi. Maombi ni kama vita. Amen. It is war. Maombi ni war. Nasema maombi ni war. Maombi ni war, ni kupigana. Bwana asifiwe sana. Ni kupigana mpaka upate ushindi wako. Hata ukipata ushindi, baada ya kuweka ushindi kwa mfuko wako, yaani Mungu amekupatia ushindi, kama askari lazima uendelee kupigana. Bwana asifiwe sana. Kwa maana ukitulia, nitakwambia hujui kile ambacho kitakupata. Yaani unaweza rushiwa silaha moja tu, missile moja, just one missile, ikubomoe kiwango kikubwa sana. Why? Kwa sababu wewe umebarikiwa, ukashiba, ukatulia. Kwanza wale wamebarikiwa ndio wanastahili kwenda kwa Mungu sana. Naona ukibarikiwa ndio unastahili kunyenyekea sana, ndio unastahili kutafuta Mungu sana. Bwana asifiwe sana, kumaintain hizo baraka zako. Maana usipotafuta Mungu, shetani atakutaka mstari mmoja tu. Sasa itarushwa na ikupate wewe, atumeachana na Mungu kidogo. Maana kuna watu wanakuja kwa Mungu kidogo alafu anatoka. Bwana asifiwe sana. Atakubomoa kila ambacho wewe haukuweza kufanya. Maombi ni kitu cha kuendelea na kukufa nacho. Nasema ni ya kukufa nacho. Na askari anakupanga akiwa kazini. Bwana asifiwe. Unakufa ukiwa kazini, unakufa ukiwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunastahili kuendeleza sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. God needs your attention, eh? Katika changamoto zako zote, katika obstacles ambazo wewe unazipitia na limitation ambayo umewekewa, Mungu anahitaji your attention. Bwana asifiwe sana. If you want to overcome, be ready to follow what instructions. Sema instructions. Kama unataka kushinda vita vyote, amen, uwe tayari kufanya nini? Kufuata maagizo. Be ready to follow what? Sababu Mungu ongea. Mungu ongea. Hata leo Mungu hajaachana kuongea. Yule aliongea na Nuhu, yule aliongea na Abraham, yule aliongea na Elia, yule aliongea na Elisha, yule aliongea na Isaya, yule aliongea na manabii wote na wakina Madi. Bwana asifiwe sana. Bado anaongea leo na anahitaji your attention. Bwana asifiwe sana. Anataka umsikize. Kaa mahali pa utulivu, msikize. Anasema nini? Anatakaje? Labda vita vyako ingekuwa rahisi tu kushinda, lakini kwa sababu wewe uko makini kumsikiza Mungu, uko katika hali ya kung'ang'ana. Leo nimekuja kukwambia ya kwamba ondoka hapo mahali. Mahali pa nini? Pa kung'ang'ana na mahali pa starehe na kutulia. Maana watu wametulia sana. Inaitwaje? Ni zone gani? Kuna zone ya mastarehe. Inaitwa comfort zone. Yaani wewe sasa uko kwa comfort zone. Kama ni simu unapata, bills mwezi wa mwezi unalipa zote. Kama ni pesa uko nazo. Bwana asifiwe sana. Hiyo inaweza kukuweka kwa comfort zone. Haleluya.
Nimekuja kukuondoa kwa hiyo comfort zone. Na hapo kwa comfort zone ndio shetani anawapatanga watu sana na kuwatandika vibaya. Bwana asifiwe sana. Amen. Huwezi kuwa mwanajeshi umevaa uniform ya kijeshi alafu ufanye mchezo. Hakuna mwanajeshi yoyote ambaye amevaa uniform uende hii sehemu za Lamu. Bwana asifiwe sana. Na wapi? Na huko huko na huko na huko na huko karibu na Somalia. Bwana asifiwe sana. Umekaa uniform, umevaa uniform alafu hauna silaha na bunduki yako haina marisasi. Wacha nikwambie, Alshababu watakumaliza. Maana wanajua huyu ni askari na huyu hatutamwacha. Na tukimwacha anaweza kutumaliza sisi kabla sisi hatujamaliza. Iko hivyo. Bwana asifiwe. Kanisa leo hawataki vita, hawataki kupigana. Hii kelele ambayo unaonanga watu wanakuja kanisani wanapiga kelele inasaidia. Nasema inasaidia. Amen. Na kama utaenda mbali kijana, kama utaenda mbali msichana, Bwana asifiwe. Kama utaenda mbali mama, penda maombi. Penda Mungu. Jitolee tu, nyenyekea tu. Vaa tu hiyo roho ya kunyenyekea. Bwana asifiwe sana. Amen. Useme tu hata kama nimebarikiwa, hata kama niko navyo. Amen. Nisione hii kitu kuwa ni cha thamani sana kuliko Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana fedha itaisha, fedha ina mwisho wake, lakini Mungu atabaki milele kuwa Mungu. Neno la Mungu litabaki kuwa milele Mungu. Hata hii kazi ambayo tunafanyanga sisi inafikanga mahali inaweza. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu atabaki kuitwa Mungu. Nasema Mungu atabaki kuitwa Mungu. Haleluya! Na leo tutashinda vikwazo, tutashinda vizuizi za kutuzuia kuendelea katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akiwa upande wetu atatuwezesha. Mungu akiwa upande wetu atatupigania. Mungu akiwa upande wetu, lazima kila ukuta wa Yeriko ianguke katika jina la Yesu. Lazima kila ukuta uporomoke. Imekuzuia kwa siku nyingi kuona miujiza katika maisha yako, imekuzuia kwa siku nyingi kubarikiwa katika maisha yako, lakini leo lazima Mungu aiporomoshe, muone Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Pigia Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Haleluya! Instruction. Kama kuna kitu ambacho kinatesa watu katika maisha haya, kufuata maagizo. Hiyo inasumbua sana. Unajua Mungu alipompatia huyu jamaa huyu Joshua maagizo, angekuwa mwingine hata angesema hiyo ni sauti ya leo, hiyo ni sauti ya shetani, mimi sipati hiyo. Hiyo ukuta lazima tutafute kitu ya kubomoa, tutafute plan B. Bwana asifiwe sana. Na maagizo ni rahisi tu. Mtumishi wangu, fanya hii, zunguka hii ukuta kila siku mara moja, na siku ya saba zunguka mara saba, na makuhani wapige tarumbeta na watu wapige kelele, na ukuta itakuja chini. Rahisi tu. Maagizo inatusumbua sana. Kufuata maagizo, kufuata neno la Mungu vile inavyotuambia, imesumbua watu wengi sana na imezuia kufaulu kwa watu wengi, kwa sababu Mungu hufuata kanuni zake, na Mungu ni Mungu wa kanuni. Bwana asifiwe sana. Nasema Mungu ni Mungu wa kanuni. Hakuna siku Mungu ataenda kinyume na kanuni yake. Vile amesema anakungojea wewe ufanye. Bwana asifiwe sana. Amen. Na Joshua alipofanya ilikuwa ni baraka kwake, ni baraka kwa wana wa Israeli, na wakaokoa ile, wakaokoa. Bwana asifiwe sana. Wakachukua ile mji wakauteka nyara na wakamaliza wale watu, na Yeriko ikachukuliwa hiyo. Praise the Lord. Maagizo, instruction. Are you ready?
Amen. Kufuata maagizo. Uko tayari kufuata kile Mungu anakuambia? Hata wengine wetu Mungu tunaongelezea, Mungu huongea sana. Hata hapa tukiwa hapa saa hii kuna mtu tu Mungu anamuongelesha. Anamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi utafaulu. Lakini unasikia kuna vita inayopigana na kile ambacho Mungu anakuambia. Bwana asifiwe sana. You must overcome that thing. Lazima ushinde ndio upenye upate baraka zako. Bwana asifiwe sana. Na sauti ya Mungu inakuwa ya pole tu anapokupatia maagizo yake. Mbia mwanangu, wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi utafanikiwa. Hata kuna watu ambaye Mungu anawaongelesha. Amen. Wafungue biashara, maana sauti ya Mungu sikika. Kuna watu ambaye Mungu unateseka, lakini Mungu anakuambia fanya hivi, pata pesa, fungua biashara. Bwana asifiwe sana. Amen. Hiyo ni instruction unapewa, na usipofanya hiyo instruction itapigana na wewe na itafanya maisha yako hutaendelea, hautainuka. Lakini the moment utapata na kuifanya, hapo ndipo kuna kufanikiwa kwako, hapo ndipo kuna kuendelea kwako, maana ulisikia sauti ya Mungu na ukatii. Bwana asifiwe sana. Ukaobey the voice, ukaobey the instruction. Kwa nini usibarikiwe? Utabarikiwa kwa kutii kwako na kwa kufanya kwako. Utafaulu kwa kutii kwako na kwa kufanya kwako. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Wacha tuone one of the obstacle and limitation. Bwana asifiwe sana. Ambaye inatuzuianga kufanya kile ambacho kinatuzuia tusipenye na tusishinde. Bwana asifiwe sana. Amen. Number one ni fear. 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 Mungu akiongea mara nyingi kile ambacho kinafuata ni uoga. Sasa nikiambia watu, amen, uoga na kukuja. Sasa nikiambia watu ati Mungu amesema ataangusha ukuta kama tutaizunguka. Unajua Joshua angeogopa. Hata angeogopa kuambia wana Israeli na angeogopa kuambia zungukeni. Bwana asifiwe sana. Fear. Kijana wangu alikuwa anahubiri hapa our enemies. And also nafikiri sometimes Mungu analetanga zima ujumbe zikifuatana. The greatest enemy in your life, number one, is fear. Bwana asifiwe sana. Maana utaogopa. Joshua hata angeogopa hiyo mji sasa, na aogope hiyo ukuta, naona hakuna kitu ambayo inawezekana hapo. Bwana asifiwe sana. Lakini yeye alipata kile Mungu amesema, na akasema kama Mungu amesema, ni Mungu amesema, na amesema na atamaliza, hii ukuta lazima itaanguka. Bwana asifiwe sana. Unafikiri hakukuwepo na watu ambayo walikuwa na mashaka katikati yao? Lazima kulikuwa na wengine ambao walikuwa na mashaka, maana walizunguka na wakaona hakuna kitu inatendeka, wakazunguka hakuna kitu inatendeka. Wanakutaka kusherehekea pamoja na wewe dakika ya mwisho, wakati wameona hilo tendo limetendeka. Ndio sasa kama anasema, kumbe alisema kweli, kumbe alisema kweli, ukuta imeanguka. Bwana asifiwe. Kuna watu aina hiyo hawaamini kwanza. Bwana asifiwe. Hata saa hii tumesema hii ni mwaka wa kupanuka. Kuna watu hawataamini hiyo neno. Sasa tutapanukia wapi sisi? Watu sisi wenyewe ni wachache. Kuna mahali tutapanukia kweli. Tutapanuka kwa jina la Yesu. Maana ni Mungu amesema tutapanuka. Haleluya. Mungu akinena na wewe, hata kama wanadamu watakuchallenge, wewe amini neno la Mungu. Amen. Mungu akiongea na wewe, hata kama hali itasimama kinyume chako, wewe amini neno la Mungu. Usione kila ambacho imesimamishwa mbele yako na shetani. Wewe ona Mungu. Bwana asifiwe sana. Na wewe amini kwamba Mungu ameongea na atafanya. Pia. Haleluya.
Fear causes great men and women not to achieve anything in life. Fear. Fear. Kwa kuogopa, hakuna mtu ambaye anaweza achieve chochote katika maisha kama ameogopa. You cannot achieve anything in life. Maana umeogopa. Na uangalia watu, they are very great, lakini kwa sababu ya uoga, yaani ndani yao ni watu wakuu wa Mungu, lakini kwa sababu kuna roho ya uoga ambaye shetani ametupa ndani yao, hawawezi kutimiza neno lolote katika maisha yao, hawawezi fanikiwa na lolote katika maisha yao. Wakati umeogopa, inamaanisha ya kwamba wewe umeshindwa na vita. Amen. Ukiogopa maana yake wewe umeshindwa. Inamaanisha huwezi endelea, inamaanisha huwezi tokea katika anga na ukapigana vita, inamaanisha huwezi simama. Mtu akiogopa mara nyingi anatimuanga mbio na anapotea kabisa kwa sababu umeogopa. And let me tell you, Mungu aendangi na uoga. Uoga ni wa shetani. Amen. Na shetani ndio tupia watu uoga wasiboreke katika maisha yao. Shetani tupia watu uoga wasitimize lolote katika maisha yao. Ukishaogopa ndugu yangu, wewe umeshindwa kabisa. Ndio Biblia inasema ya kwamba fear not, usiogope chochote. Na katika Biblia 365 Mungu amekuwa akiongea na wanadamu kuambia fear not, fear not. 361, 65 words Mungu ameongea. Fear not, fear not, usiogope, usiogope. Amen. Tunaona hata watu wakiingia kwa mtihani, jambo la kwanza inakujanga ni uoga. Lazima uigoke hiyo uoga ndio upite mtihani. Bwana asifiwe sana. Juzi juzi nilienda kosi ya driving, si mbali sana, na mke wangu alikuwa ametangulia huko, akaniambia wewe ukifika huko wewe watu wa NTSA Bwana asifiwe sana, wanaweza kukuangusha. Sasa nikaona uoga ni kama uoga inataka kuniingia. Sasa mimi niende nianguke mtihani. Sasa uoga inakuwa ni kwamba niende nifanye mtihani nianguke. Na nikiwa askofu mimi nianguke mtihani. Bwana asifiwe sana. Amen. Nikaikoka hiyo roho, nikasema wewe roho ya uoga toka kwangu kabisa na sitaki kuona karibu na mimi. Jambo la kwanza nikasema hivi. Bwana asifiwe sana. Asubuhi tukarauka kwenda mtihani. Nikaiongelesha, nikaambia fear, wewe roho ya uoga enda mbali na mimi, na mimi si wa kuanguka mtihani, mimi ni wa kupita mtihani. Na wacha nikwambie, tulipofika pale, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kupandishwa mtihani, wa kwanza. Na unajua ukiwa wa kwanza hiyo ni hatari. Bwana asifiwe sana. Maana wale watu bado wako fresh na wameanza na wewe, na watu wako karibu 50 na kitu siku hiyo, sijui ni 150 na kitu. Watu walikuwa wengi sana, na lazima wote wafanye mtihani. Bwana asifiwe. Amen. Sasa wakaanza na mimi, nikaona tu jina langu limeitwa Vincent Oroko. Na unajua unaingianga ndani. Sasa unaingia huko ndani, upewe gari uanze kuendesha kwa ile barabara sasa, kwa ile map iko pale. Napewa gari. Sasa nataka hii gari itolewe hapa iende pale, na wameweka kikwazo huko, mtego umewekwa. Sasa uoga ninaanzianga hapo, naona utaipita hii gari. Unaangalia hapa, unachomoa gari, na ukichomoa uchomoe ukiwa unaelewa unaenda wapi. Unachomoa unaenda unafika mwisho. Haya, akanipatia mtihani wa pili, wa tatu akaniambia enda. Nenda mzee, nenda. Aliona hii ni choma hii hata tukisumbuana na yeye hapa atapata Vyangu vyote. Bwana asifiwe sana. Amen. Nilitoka huko nikifikiria sijapita mtihani, lakini baadaye nikapata message nimepita mtihani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Uoga ni kitu mbaya sana. Na kama utakuwa mtu great, a woman of God, great man of God, lazima overcome kitu ambacho kinaitwa fear. Sawa sawa. Nasema kama utakuja kuwa mtu mkuu wa Mungu, amen, na mwanamke mkuu wa Mungu, lazima upigane na kitu ambacho kinaita uoga na uweke chini na ushinde, ndiposa utaweza kuendelea. Na kama utaendelea kwenu, lazima uweze kushinda roho ya uoga inayokuambia hata wandugu zako wako pale na wataweza, hawakuweza. Bwana asifiwe sana. Wewe unakujanga sasa kama wala hawakuweza, wewe ndio utaweza. Unasikianga wewe ndio utaweza. Jiongelesha, ambie mimi nitaweza, mimi niko zaidi. Bwana asifiwe sana. Nilipookoka kwetu ni waliniambia wewe tunakupatia 2 weeks, wewe umerudi kwa pombe, maana wale wanakunywa pombe sana. Bwana asifiwe sana. 2 weeks. Sasa nikabomoa hizo 2 weeks yao nikamaliza. Nikaenda mwezi. Nikaenda sasa niko na miaka karibu 30 na hawajawahi kuniona kwa Mangweni. Nenda Mangweni, Mangweni. Naona Moses inaonekana wewe ulikunywa pombe. Ulikunywa pombe sana wewe. Bwana asifiwe sana. Si ni kweli? Ulikunywa? Eh? Alikunywa. Unasikia anajua kusema vizuri sana mambo.
Mangweni huko wasikane huko.
Bwana asifiwe sana. Lazima tushinde hizo vitu. Maana nakwambianga kwa hii familia nani ameokoka? Ni nani ameokoka? Sote ni washirikina, sote ni wenye dhambi, sote tunaenda kwa pombe. Wewe ndio unataka kuokoka, kuna mahali unaenda, tunakupatia wiki 2. Sasa nao unabomoa hiyo wiki 2, unabomoa miezi, unaenda mpaka miaka. Bwana asifiwe sana. Una overcome kile ambacho walikuwa wamesema kinyume cha maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na mimi nimekuja kuwatabiria ya kwamba nyinyi ni watu wakuu sana. Bwana asifiwe. Wewe ni mtu mkuu sana. Nasema wewe mama ni mtu mkuu sana. Wewe kijana ni mtu mkuu sana. Kama tu utashinda roho ya uoga ndani yako, Mungu atakuinua na Mungu atakubariki. Usiogope kuhusu kesho. Maana wengine wanaogopa hata kuhusu kesho itakuwaje. Bwana asifiwe sana. Saa zingine tembea na kifua mbele ya shetani, umwambie Bwana, mimi ni mbarikiwa na kesho tayari Mungu ameishughulikia. Mwambie kesho tayari Mungu ameishughulikia. Kesho yangu imeshughulikiwa. Nasema kesho yangu imeshughulikiwa na Bwana. Sistahili kuogopa lolote, maana Biblia inasema Bwana akiwa upande wangu, ni nani atakuwa kinyume changu? Bwana asifiwe. Vitu ambazo zinaweza kukupinga usiendelee. Amen. Number 2, people. Don't listen to people rather than God. People can mislead you, but God can direct you. Wanadamu ni obstacle kali sana katika maisha ya wanadamu, katika maisha ya mtu. Hivi unaona? Na nataka uelewe leo. Wanaweza kuwa vizuizi kwa maisha yako. Wanaweza kuwa vikwazo vya wewe kuendelea. People. People. Usicheze na wanadamu. Unataka kuinuka hivi, wanasema unaenda wapi?
Najua watu wengi kwa kusikiza wanadamu sana kuliko Mungu. Na ninaposema hivyo nasema watumishi wa Mungu lazima tuwasikize. Sawa sawa. Maana kuna watu pia wana mazoea ya kusema kwani nisikize mwanadamu, kwani nimsikize yeye tu? Yeye kwani yeye ni Mungu? Bwana asifiwe sana. Tunatumiwa na Mungu kuongelesha. Lakini nasema wanadamu, kuna watu ambao wanaweza kukumislead, kukupotosha katika njia, kukupotosha kwa kile ambacho unafanya, kukupotosha kwa hiyo position ambayo tumeambiwa asubuhi hapa. Bwana asifiwe sana, ya kwamba tutambue nafasi zetu katika Kristo. Amen. Tutambue nafasi zetu katika Kristo. Kuna mtu anaweza kukumislead akutoe kwa njia. Bwana asifiwe sana. Akutoe kwa direction ambaye Mungu amekuweka. And that's why anasema ya kwamba people can mislead you but God can direct you. Ni Mungu peke yake anaweza kukuongoza na akupeleke sawa. Bwana asifiwe sana. Na usikubali wanadamu wakumislead, wakutoe kwa kile Mungu anataka uwe, wakutoe kwa kile Mungu anataka ufanyike. Usikubali wanadamu wakuangamize, usikubali wanadamu wakuharibu. Maana wanadamu wengi sana ni waharibifu. They can destroy even kila ambacho wewe uko nacho. Wanaweza hata kuimaliza kila ambacho uko nacho, ukabaki hauna chochote. Bwana asifiwe sana. Amen. And that's why mara nyingi tunaambia watu soma neno la Mungu, kaa ndani ya neno. Bwana asifiwe sana. Maana ukikaa ndani ya neno, amen, maneno mengine ambayo yatakuja juu ya maisha yako utayachuja, maana una neno la Mungu. Amen. Wanadamu akileta yao, utakuwa na kichungi ndani yako ya kuchuja kile ambacho ni kibovu, utaishikilia, utairusha, na kile cha sawa utaichukua na ikusaidie katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha, hebu tusome katika hiyo pia, nataka usome katika pia, katika ile number 1 pia andika Isaya chapter 43 verse 1 to 6, alafu pia uandike hiyo. Alafu katika hii people andika 1 Samuel 15 verse 24. Unajua Sauli kweli alikuwa amechaguliwa na Mungu, na ni Mungu ndio alimchagua Sauli awe mfalme baada ya wana Israeli kutaka mfalme, maana walitaka wafanane na mataifa yale mengine au pia wawe na mfalme wao, na Mungu akapeana Sauli vizuri sana. Lakini Sauli hakumsikiza Mungu sana, akaanza kusikiza wanadamu na wakammislead. Walimmislead. Bwana asifiwe sana. Hata wakati ameambiwa aenda aangamize Amalekite, aharibu kila kitu, asibakishe hata mfalme wala kondoo wala chochote. Bwana asifiwe sana. Unajua Samuel alipokuja alimwambiaje? Alimwambia hawa watu, hawa watu. Hebu mtu anisomee verse 24. The book of 1 Samuel 15 verse 24. Tusomewe hiyo. Namaliza tu sasa hivi na tutabarikiwa. Yule amepata nisomee.
Ndipo Sauli akamwambia Samueli,
Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi.
nimefanya dhambi, maana nimeiharibu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu niliwaogopa wale watu, kutii sauti yao.
Niliwaogopa wale watu kutii sauti yao.
Sauti yao.
Nikaitii sauti ya wale watu. So people can mislead. Be careful. Bwana asifiwe sana. Kama waliweza kummislead Sauli mpaka wakamtoa Sauli kwa Mungu, maana Mungu alikuwa amempatia instruction, Alipoenda kwa hiyo vita ya Amalekite, alikuwa amepewa instruction, enda huko angamiza Amaleki yote, sitaki kuona mtoto, mama aliye na mimba auawe, kondoo usione mbele yako, kila kitu utaona mbele yako fagia. Na Agagi mwenyewe ambaye ni mfalme pia angamiza. Just imagine, kwa sababu ya kutii sauti, akaenda akachukua sauti ya wanadamu, akaenda akachukua kondoo zilizonona akahifadhi. Hata Agagi mwenyewe mfalme mwenyewe hapo. Mungu akisema angamiza, Mungu akikupatia instruction, fanya hivyo. Amen. Obey the instruction na wewe utabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Obey the word of God na wewe utabarikiwa katika jina la Yesu. Hawa watu wakamwondoa mtu wa Mungu kabisa. Mungu akamkataa Sauli kwa sababu ya wanadamu walimpotosha. Bwana asifiwe sana. Na wewe ni mara ngapi wanadamu wamekupotosha? Si ni mara nyingi tu. Ni mara ngapi umesikia sauti ya watu wanakunong'onezea, tena wanakuambia kabisa, unaona huyu pasta wako ni mchawi, na wewe unasema ndio ni mchawi, mnaungana. Bwana asifiwe sana. Na wewe unasema ndio, hata mimi ninakubali ni mchawi, maana nimesikia kwa fulani pia yeye ni mchawi, ni mchawi. Bwana asifiwe. Lakini enda hivyo kwa Nigeria, umwambie Mnigeria pasta wako ni mchawi, huyu atakugonga ngumi, atakupiga ngumi, atakuambia hiyo ni mafuta. Hey, unaongea tena, wanasemaga namna gani? Abomination, hivyo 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 hivyo. Bwana asifiwe sana. Tena anapiga sauti. Bwana asifiwe sana. Amen. Hawezi kubaliana na wewe. And you cannot mislead them. Lakini wewe hapa hata ukiambiwa habari ya pasta yote utakubaliana. Hata kabla hujachunguzwa ushakubali, unasema kweli. Kweli, hata wewe. Bwana asifiwe sana. Amen. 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 Hallelujah. People can mislead you. Na baada ya kukumislead wakiona ukienda kuangamia, kile ambacho watafanya ni kukuchekelea sasa. Alikuwa anajifanya, alikuwa anajifanya, alikuwa anajifanya amebarikiwa, alikuwa anajifanya anaendelea. Umeona kupambe ya watu. Baada ya kukumislead, wakiona unaingia kwa shimo, hawataingia na wewe. Bwana asifiwe sana. Watakuacha wewe uteketee peke yako. Na hiyo ni asili ya mwanadamu. Asante kwa hiyo amen moja. Bwana asifiwe. Nasema asante kwa hiyo amen moja. Usikubali mtu akumislead. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka akutumie. Kwa hivyo adui watatu, nimesema adui wawili, adui watatu ambaye tunamalizia naye, amen, anaitwa pride. You cannot overcome obstacles and limitations with the pride. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Huwezi. Pride is one of the obstacles that hinders people not to overcome. Hallelujah. Pride huwa inazuia watu wasibarikiwe, inazuia watu wasiinuke hata katika maisha yao ya kiroho. Pride. Pride ikikuingia, my friend, Bwana asifiwe sana. Pride is a destroyer. It destroys from the inside. Inakukulanga tu kutoka ndani polepole. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Unajua Joshua angemwambia tu Mungu, kama kuna pride, hii ni kitu ukuta hii. Wacha niende nichukue bulldozer nitaivunja hii. Pride yake namwambia hivi. Pride. Lakini alinyenyekea kusikiza sauti ya Mungu, kile Mungu anataka na maagizo ya Mungu, na akashika na akaenda na Mungu. Bwana asifiwe sana. Pride. Pride. Hata sijui nitaongea pride. Yaani pride ni subject nyingine ambaye ni kubwa sana. Hakuna mtu ambaye amewahi kuitwa na Mungu, amen, na akapatwa na roho ya kiburi akainuka ama akaendelea. Anadidimianga ama na shilingi na masikio hapa.
Pride ni mdudu mbaya, na pride itafanya watu wasimtumikie Mungu vizuri. Pride. Wacha niongee kwa kanisa la Africa Happy Mission, mpate kupona. Nasema mpate kupona. Haleluya. Pride itakufanya hata usimsikilize hata kiongozi wako. Pride. Ataniambia nini? Pride. Haleluya. Nasema kiburi itafanya watu wasisikize viongozi vyao, ni kwa sababu kiburi ipo. Na pride, kama mjaelewa, ndio ilimwangusha shetani kutoka juu, si kitu kingine. Kama mtajua shetani vile watu wanamchoranga sio vile alivyo. Selina, shetani hata iwe weupe wako ni mdogo, anaitwa nyota ya alfajiri. Nyota ya alfajiri. Sasa nyota ya alfajiri inang'ara sana, anaitwa jina lake ni mbili, nyota ya alfajiri na mwana wa asubuhi, mtu aliyezaliwa asubuhi, si la giza giza. Amen. Lakini katika utumishi wake, amen, akawa anaimba sana mpaka Mungu anafurahia. Akawa anaimba akiingia katika praise yake na worship, amen, mpaka Mungu anasimama katika kiti cha enzi anafurahia hiyo worship vile imefanywa. Bwana asifiwe sana. Akaanza kuinua nini? Mabega. Mabega zikaanza kuinuka, kuinuka, kuinuka. Nikupatie maandiko vile alisema. Bwana asifiwe sana. Amen. Twende katika kitabu cha Isaya. Isaya, the book of Isaiah. Nani amefika huko? Nataka wale watu ambao wanaifahamu Biblia. The book of Isaiah. Is it 14? Ama ni 14? Mbona inanitoka kidogo? Chapter 14 verse 20 verse 12. Sijakosea. Isaiah 14:12. Inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Kama mlikuwa mnasema nimesema uongo. Naona Biblia. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyeangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, angalia vile vile alianguka, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Angalia, nataka kufanana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Usitake kufanana na mtu. Be yourself. Bwana asifiwe sana. Hata kama utahubiri kama babako, lakini kiburi isikufikishe kusema kwamba hata nitafanana na yeye ama nitakuwa zaidi yake. Huwezi kuwa zaidi ya baba aliyekuzaa na mama aliyekuzaa, hata ukarudi ndani ya tumbo huwezi. Nasema huwezi. Amen. Hata kiujuzi unaweza mshinda kielimu, lakini kwa hekima, Bwana asifiwe sana. Kielimu unaweza, lakini kwa mambo ya busara na hekima anaweza kukuambia mama aliyekuzaa anaweza kukuambia neno moja tu na ukaridhika. Just one word. Just one word. Na ikakusaidia katika maisha yako. Neno moja tu. Unaweza mshinda kwa utajiri. Sisemi kwamba huwezi shinda, unaweza mshinda, lakini kumbuka yeye ndiye amekuzaa. Na utajiri wako yeye ndiye amekuzaa au wazazi. Amen.
Sasa shetani pamoja na ujuzi wote wa kuimba ni Mungu alimuumba. Ni kiumba alichoumbwa pia. Yeye hakujiumba, aliumbwa. Bwana asifiwe sana. Pamoja na hiyo jina kuitwa nyota ya alfajiri na mwana wa asubuhi, aliumbwa akiwa amerembeka sana. Na ndio unakuta ya kwamba wale watu ambao wamejua praise and worship team vizuri wanawekanga warembo sana pale. Unakuta warembo wako hapo madhabahuni wameng'ara kweli kweli. Sura nzuri nzuri. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi sasa siongea habari ya sura, naongea habari ya roho. Amen. Maana sura inaweza kukudanganya, roho yako iko vipi? Bwana asifiwe sana. Imechukuliwa na kiburi. Kiburi ni kitu kibaya wapendwa. Kiburi itakufanya usisikize, huwezi sikiza mtu. Kiburi inafanyanga mtu asitii. Hili nimeongea. Niachie hapo ama niendelee kidogo? Mbona hizo sauti zinaniambia zikiwa chini sana? Kiburi ni adui, adui wako. Mtoto wangu nasema kiburi ni adui wako. Bwana asifiwe sana. Ikikuingia haiwezi kukuruhusu penye, haiwezi kukuruhusu. Maana itakwambia unaenda wapi? Huyu akikwambia nini usiende. Bwana asifiwe sana. It is pride, si kitu kingine. Pride ni mbaya, hata sisi watumishi. Bwana asifiwe sana. Pride kukuingia, utakapi kusikiza mtu yoyote, na utakangi mtu yoyote awe juu yako, akawa anasema nini. Bwana asifiwe sana. Hata akimaliza kusema tu ushamsonya tayari. Kumsonya ama ni kusonya? Ni kumsonya. Angalia vile anasema. Ni kiburi. Kiburi iko ndani. Bwana asifiwe. Kiburi itakufanya hata mahubiri kama haya. Amen. Unasikiza na ukitoa makosa. Maana kiburi itakwambia unajua sana hata kuliko huyo pastor wako. Ndio shetani alikuwa ameanza hivyo. Amen. Nasema hata huyo aliye juu mimi nitafanana naye, hata naweza enda juu. Na kienda pale chini anasema nitakiinua kiti changu kuliko kiti cha Mungu. Atainua kiti chake. Shetani mwenyewe anasema. Five I will and say nita, nita, nita. Na hiyo hiyo Mungu alitumia hiyo five kumshusha chini. Ukiendelea kusoma hiyo maandiko. Bwana asifiwe.
Njia ya kwenda juu ni njia ya kunyenyekea. Ukitaka Mungu akubariki, ukitaka kwenda pamoja na Bwana, just humble yourself na Mungu atakutumia. Kuna watu ambaye walikuwa wamepakwa na mafuta, Mungu mwenyewe amewapaka.
Bwana asifiwe sana. Lakini kiburi ikamaliza mafuta. Kiburi haiwezi bakisha kitu ndani yako. Na nikiona kanisa imenyamaza hivyo. Kazi ya Bwana asifiwe. Mpaka Kazela ameniangalia. Mzee Kazela. Naitwa mzee wetu. Bwana asifiwe sana. Bwana sasa miwani sasa ipaniwe kwa macho, imepaniwa na huko juu. Unafikiri ni mchezo? Sasa hiki kitu ni kibaya. Itakufanya ukae tu hapo chini. Alafu baadaye kiburi inafanyanga mtu kuwa useless. Mwisho wake inakufanya kuwa useless. Maana kuna mahali utatoshea. Mtu wa kiburi hatosheangi mahali. Huwezi toshea. Ni kweli ama si kweli? Mmekubali? Sasa twende pamoja. Bwana asifiwe sana. Mtu wa kiburi hatosheangi mahali. Akija hapa hawezi toshea. Bwana asifiwe sana. Maana kiburi haitaweza kumwezesha toshea. You cannot fit anywhere. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Lakini mtu wa kunyenyekea, mtu wa kunyenyekea utoshea kila mahali. Hata ukiambiwa leo kaa hapa, utakaa na utanung'unika na uko sawa.
Bwana asifiwe sana. Na utatoka hapo ukiwa na Mungu wako tena mkubwa na hauna shida na mtu. Humbleness is the key. Haleluya. Ndio Mungu katika kitabu cha Peter akasema yeye wainua wanyenyekevu na wapinga wenye kiburi.
First Peter chapter number 5. Is it 5? Yeah. Verse 6 kuanzia 6. Tusome. Mtu ambaye amepata nisomee. Petro ya kwanza. Is it Petro or eh? Inaongea pia. Inaongea pia. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Nyenyekeeni. Lakini nafikiri sijui kama ni James. Bwana asifiwe sana. Inasema ya kwamba Mungu huwapinga wenye kiburi lakini huwapa neema wanyenyekevu.
Wanyenyekevu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huwapa neema.
Wanyenyekevu.
Neema ni kwa wanyenyekevu, wale wanaonyenyekea. Yaani Mungu ataendelea tu kukupatia neema ya kutumika. When you humble yourself, anakupa neema, anakupa neema, anakupa neema. Na Mungu akikupatia neema hautakosa kuinuka, utaanza kuinuka. Kiroho chako kitaanza kuinuka. Maisha yako itaanza kuinuka. Bwana asifiwe sana. Amen. Utumishi wako utaanza kuinuka. Sawa? Hiyo ingine utatafuta mwenyewe. Na Mungu atakubariki. Nasema Mungu atakubariki. Utabarikiwa tu. Hizi ni obstacles ambazo zinaweza kuwa pingamizi sana katika maisha yetu kama tutaielewa. Na Proverbs 16 from verses 18 inasemaje? Proverbs, enda Proverbs number 16 from verse 18 20. Inasema kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Kwa hivyo kwa njia moja kiburi hutangulia nini? Mwanguko. Ukisoma na Kiingereza ndio inaelezea vizuri. Pride goeth before destruction and the high spirit before a fall. 19 inasema afadhali kuwa na roho ya kunyenyekea pamoja na maskini kuliko kugawanya nyara pamoja na mwenye kiburi. Kugawanya nyara pamoja na mwenye kiburi, mtapigana vibaya sana. Haleluya. 20, atakaye litafakari neno atapata mema, na kila mwaminie Bwana ana heri. Bwana asifiwe sana. Pride ni kitu mbaya wapendwa. How to overcome, jinsi ya kushinda. It is through listening, listening to God. Jinsi ya kushinda. Sasa tunapewa jinsi ya kushinda hiyo mambo yote kupitia kwa kusikiza neno la Bwana. Number 2, by having confidence in God. And number 3, by trusting God. Jinsi ya kushinda. Listen. Listening the word of God or listening the voice of God is very important.
Ukitaka kushinda vita vyote katika maisha yako na vikwazo ambao unaona mbele yako na milima ambayo unaona mbele yako, listen unto God. Sikiza Mungu anasema nini. Taka sana kusikiliza sauti ya Mungu anasemaje. Penda sana kunyenyekea na kutaka kujua hii situation ambayo niko nayo, Mungu anaonaje na anasemaje. Bwana asifiwe sana. Ukisikiliza sauti ya Mungu atakwambia na atakupatia njia na mbinu. Haleluya. Na uwe na confidence. Confidence. Confidence nini kwa Kiswahili?
Jasiri.
Ujasiri ama uhakika. Kuwa na uhakika na Mungu. Kuna watu wengi hawana uhakika na Mungu. Tuko na Mungu lakini hatuna hakika naye. Uhakika nataka uwe naye ya kwamba hata kama hiyo obstacle iko pale, huyu Mungu ambaye niko naye, Bwana asifiwe sana, atanisaidia na nitapita. Haleluya. Amen. Utashinda namba tatu kwa kumwamini ama kwa kumtumaini yeye. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ni Mungu peke yake, kwake tu ndio tuna msaada yote ambayo tunahitaji. Hakuna mahali pengine tunaweza pata msaada, Pastor Caleb. Ni kwa Mungu. Msaada iko kwa Mungu. Kwa shida zote ambazo tuko nazo, kwa matatizo yote ambayo tuko nayo, amen, uwe na hakika na Mungu, mwamini Mungu, mtumaini Mungu na atakusaidia. Bwana asifiwe sana. Utaovercome. Inawezekana ni milima imesimama mbele yako na unaona ni kama hautatoboa, lakini nimekuja kukuambia utatoboa. Ukiwa na Mungu, pastor, utatoboa. Utatoboa na utashinda. Unaona? Hata ichache yetu tutashinda. Inatukodolea macho, yani tunajaribu lakini bado inatukodolea macho, tunaona ni kama inatukodolea macho, lakini mwishowe hatimaye, Bwana asifiwe sana, Mungu atajidhihirisha. Nasema Mungu atajidhihirisha. Mungu ataonekana. Tukiendelea kuwa na uhakika na yeye, tukiendelea kumtumainia yeye, tukiendelea kumtegemea yeye, tukiendelea kumtazama yeye, atafanya. Ukikosa imani kabisa, uwe kama Thomas, Bwana asifiwe sana, ndio unaharibu mambo. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiendelea kumwamini na kumtumainia Mungu ni mwaminifu. God is faithful. Hata hiyo hali yako ambayo unaona ni sugu, unaona nitatoboa kweli, kuna watu katikati yetu wanasema nitatoboa kweli, Mombasa hii nitaitoboa. Wacha leo na mimi nione watu hapa. Kuna watu wamefika mahali pa kujiuliza maswali. Nimekuja na jibu yako ya kwamba Mungu anaweza. Kuna watu wanateseka sana wakilala usiku, maswali kibao ndani ya mioyo yao. Hata wengine wanasema ya kwamba why me? Kwa nini ni mimi? Kwa nini ni mimi tu? Naona watu wakifanikiwa, naona watu wakibarikiwa, naona watu wakiendelea. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambia kwamba wakati wako umewadia na wakati wako ni sasa. Mungu atakutendea na wewe. Hajakuacha wala hatakupungukia katika jina la Yesu. Hiyo maswali na kuomba tu, hiyo maswali wacha igeuke kuanzia siku ya leo, igeuke kuwa shukurani kwa Mungu. Hiyo maswali ambayo umekuwa ukijiuliza, kwa nini, kwa nini, nilifanya nini Mungu? Na mko hapa. Lakini Mungu amekuona. Bwana asifiwe sana. Na Mungu kama amekuona inamaanisha kwamba ametatua shida za moyo wako. Amekupa mahitaji ya moyo wako. Kile unahitaji ifanyike, itafanyika katika jina la Yesu Kristo. Na yeye mwenyewe katika kitabu cha Katika kitabu cha Psalms, nafikiri namba 8, anasema atakutimizia haja za moyo wako. Bwana asifiwe sana. Atautimiza haja za moyo wako. Kila ambao umekuwa ukimlilia Mungu, Mungu atakupatia.
Nasema hiyo hitaji na hiyo kilio ambayo umekuwa nayo, Mungu amesikia na anaenda kukutendea kulingana na kilio cha moyo wako. Enda ugeuze hiyo kilio
kuwa shukurani mbele za Bwana.
Enda ugeuze haya maswali
kuwa shukurani mbele za Bwana kuanzia leo, na utaona kile Mungu atafanya. Bwana asifiwe sana. Nishakupatia mbinu, nishakupatia njia. Nataka usimame kwa miguu yako tunapomaliza ibada yetu. Trust God. Hakuna mtu anaweza faulu katika maisha bila kumwamini na kumtumainia Bwana.